Shirika la Reforest Africa lina dira na maono ambayo ni kuhakikisha misitu ya Afrika inarejeshwa, na inarejeshwa kwa sababu ya kuongeza faida kwa wanajamii na wanyama ambao ni watumiaji wakubwa wa rasilimali ya msitu. Shirika la Reforest Africa lina takriban wafanyakazi kwa sasa wanakaribia kufika 20, lakini tunatizamia kuongeza wafanyakazi wengi zaidi kulingana na miradi ambayo tunaipata ya urejeshaji wa misitu. Kikubwa tuna maeneo ambayo tunafanyia kazi kama shirika, ambapo kuna urejeshaji wenyewe ambapo tunatumia mbinu mbalimbali za urejeshaji, lakini pia tunajihusisha na masuala ya kijamii, community engagement, ambapo tuna program moja kwa moja mashuleni ambayo inahusisha watoto kuwafundisha habari za uhifadhi wa mazingira pamoja na misitu. Lakini pia tuna masuala mazima ya kilimo mseto. Ndio tunazalisha miti ya asili kwa ajili ya restoration, kwa ajili ya urejeshaji au uongoaji wa misitu ya asili, lakini pia tuna kiwango fulani cha miti ya matunda ambayo tunazalisha na miti kama tiki kwa ajili ya kuwasaidia wanajamii kwa ajili ya kujitengenezea kipato wakati huo wakiendelea kuhifadhi misitu. Tuna pia eneo lingine la kazi ambalo tunalifanyia kazi ni ecotourism support. Kupitia msitu wa Magombera ambao tunashirikiana na TFS katika kusimamia, tunasaidia na tunapromote masuala mazima ya ecotourism ili watalii waweze kuja, waweze kusaidia wanajamii na kuongeza kipato cha serikali pamoja na wanajamii wanaozunguka msitu wa Magombera. Shirika letu la Reforest Africa kwa kuwepo hapa Mang'ula au hapa Kilombero linashirikiana na wadau mbalimbali. Moja kwa moja naweza nikasema tunashirikiana na serikali kuu kupitia TFS, ambapo tunashirikiana nao katika kusimamia rasilimali msitu ambao ni msitu wa asili wa Magombera. Lakini pia tunashirikiana na halmashauri za wilaya, takriban wilaya 5 6, ambazo kuna ambazo zipo katika mkoa wa Morogoro na kuna nyingine zipo katika mkoa wa Iringa, ambapo tunashirikiana nao katika urejeshaji, kwa kuwa tayari shirika linafanya kazi kwenye eneo la uwanda ambao tunaita landscape takriban kilomita 53,000. Lakini pia ukiacha kushirikiana tu na halmashauri hizi za wilaya pamoja na mikoa, tunashirikiana pia na wanavijiji ambao wapo ndani ya hizi halmashauri pamoja na shule mbalimbali, ambapo moja ya tukio ni lile la kwenda katika shule ya sekondari Katurukila, ambao ndugu mtazamaji unaweza kuona lilikuwa ni eneo la jangwa tupu, na tumekabidhiwa kuweza kuhakikisha tuna restore, tunarejesha uoto uliokuwa pale na eneo liweze kuwa ni zuri kwa ajili ya faida ya wanafunzi wale ambao wako pale, kama vile ambavyo dira na maono yetu yanasema. Lakini pia tunashirikiana na wadau mbalimbali. Kuna mashirika yako hapa katika eneo la Kilombero, kuna Association Mazingira, kuna STEP na mengine kama Mazingira ni Uhai, pamoja na mengine ambayo yako Ifakara mjini, kuweza kuhakikisha bonde au uwanda huu wa Kilombero unarejeshwa katika uoto wake wa awali, ule uoto wa asili. Nikiweza tu kusema kwenye malengo yetu ya baadaye ni kuhakikisha tunachangia kikamilifu kwenye yale malengo ya serikali ya kuhakikisha kila wilaya inaotesha walau miti milioni 1.5, lakini tunachangia kwenye malengo makuu ya serikali ambao ni dhamira ya serikali katika urejeshaji ni kurestore, kurejesha takriban hekta milioni 5.200,000. Kwa hiyo na sisi kama shirika tunatia nguvu nyingi kuweza kuhakikisha ile pledge ya serikali ambayo ilitoa kupitia Bonn Challenge na Afri 100, na sisi Reforest Africa ni sehemu ya kuweza kuchangia katika kurestore zile hekta milioni 5.200,000. Na kikubwa tu niweze kusema miche tunayozalisha tunagawa bure, na mara nyingi tumekuwa tukishirikiana na hizi halmashauri, miche tunagawa kwa wanajamii, kwa wananchi, kwa taasisi mbalimbali. Lakini miche mingi tunaitumia ya asili tunatumia katika kurejesha yale maeneo ambayo pia ni katika kujaribu kuifikia ile target ya shirika kama shirika. Kwa sasa unaweza ukaona kitalu hiki tunakiandaa kwa ajili ya uoteshaji wa mwakani. Kwa msimu huu tu ni miche zaidi ya 80,000 ambayo naweza nikasema imeshaanza kuchipua kwa msimu huu, na malengo ni kufikia miche mingi zaidi, lakini kuna miche mingine ambayo tunaikuza ili kuongeza survival rate isiende kufa tunapoipeleka katika maeneo yale ya urejeshaji, kama eneo la Ushoroba ambao unaunganisha mbuga ya Nyerere pamoja na hifadhi ya ya milima ya Udzungwa, ambapo pia ni toka mwaka jana tumekuwa ni sehemu yetu ya kufanya restoration, ambapo kuna takriban hekta kama 200 zinaweza zikawa zinafika na zaidi.